Pengine unapita katika mapito magumu, na wakati mwingine umeshushwa moyo na kuvunjika moyo, na unaona kama Mungu amekuacha na ya kwamba Mungu haendi tena pamoja nawe. Na wakati mwingine unaweza ukafika mahali moyo wako ukavunjika na kuzimika, na ukiangalia mbele unaona giza nene, na unafikiria kwamba sasa Mungu amekuacha, hayuko pamoja nawe. Nataka nikuambie neno moja tu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yeye ni Mungu wa upendo ambaye hajawahi kukuacha, hata kuacha na hata kupungukia katika maisha yako kwa namna yoyote ile iwayo. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 mstari wa 21 mpaka wa 23, na katika kitabu pia cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 13 mstari wa 20 mpaka wa 21. Ni mambo mawili ambayo nataka kuzungumza na wewe juu ya Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutembea na wewe kwenye situation zote. Marafiki wanaweza kukuacha, watu wa maana wanaweza kukuacha, watu uliokula nao, ulioishi nao, uliofurahiana nao wanaweza kukuacha, na wanadamu wana ukomo, lakini Mungu hawezi kukuacha wala hana ukomo. Na nataka nikuambie theologically, neno Emmanuel au jina Emmanuel ambalo ndio jina la Yesu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39 mstari wa 21 mpaka wa 23, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu mle gerezani, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, akamfanikisha katika mambo yote yale aliyoyatenda. Na maana gani hapa? Ya kwamba Mungu alienda pamoja na Yusufu gerezani, Emmanuel. Kuna mahali ambako mwanadamu hawezi kwenda pamoja nawe, na ninajua kwa hakika hapa duniani kuna gerezani, lakini pia kuna mochwari na kaburini, ambako hata mtu anayekupenda aliyekudanganya I love you, I miss you, ana kikomo chake. Hata yule anayefikiri asiwezi kukaa bila wewe, lakini ukienda gerezani anakuacha. Unapoingia kwenye mlango wa gereza, tumeona wanaume na wanawake wewe waliopendana sana, lakini akifika kwenye mlango wa gereza anamwambia hi honey, I'm going to pray for you, naenda kuendelea kukuombea, lakini siwezi kwenda na wewe gerezani. Kwa hivyo Mungu peke yake alienda na Yusufu gerezani. Mungu alienda na Yusufu gerezani. Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu mle gerezani. Ni Mungu pekee, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, akaenda pamoja na Yusufu gerezani. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda na wewe gerezani. Rafiki yoyote, sijui mtu ambaye unafikiri ni wa karibu na wewe, anaweza kukaa na wewe mahali pengine pote, lakini si gerezani. Lakini Mungu akawa pamoja na Yusufu mle gerezani.